Ni njema mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Nikitumai siku yako imekuwa njema tangu tulipokutana, natumai umekuwa mzima. Karibu sana. Wajua siku ya Jumanne kawaida huwa tuko na darasa, tunaingia darasani kujadili masuala ya sheria. Na leo kuna mada mbili ambazo tunazijadili. Najua kuna wengine mliwasiliana na mimi kwenye mtandao, mnataka tuongee masuala kuhusu retirement, alafu zile fedha ambazo zinakuja baada ya retirement inakuwa ni vipi kuzipokea, zingine zinacheleweshwa. Hayo sijasahau, tutayajadili. Lakini ya leo tunataka kujadili swala ambalo linatutatiza sisi wote, na najua hata wewe mwenyewe umewahi kuathirika. Unatuma pesa inakuwa ni wrong number, kisha unampigia yule jamaa, tafadhali nimetuma pesa wrong number, nirudishie. Anakataa kurudisha hizo pesa. Wajua sheria inatambua baadhi ya mambo kama hayo. Tutakuwa tukielezwa na mwalimu wetu kuhusu swala hilo, na vile vile tutakuwa tukijadili kuhusu ukiukaji wa kanuni za barabarani. Umewahi kushikwa eti umekiuka kanuni za barabarani? Tuseme ulikuwa ukipita barabara wakati ambao haustahili, au mahala ambapo hapastahili, umeegesha gari mahala hapastahili, hujafunga mkanda, mambo kama hayo. Kisha tuseme yule afisa anakuambia utatoa 10,000 na sheria inasema unastahili kutoa 5,000. Unafahamu mambo kama hayo? Ndio mambo ambayo tutayajadili hii leo. Tunakuuliza mtandaoni au pia kwenye SMS, wewe binafsi umewahi kutuma pesa kimakosa kupitia simu na yule ambaye ulimtumia akakosa kuregesha, na ulichukua hatua gani? Umewahi kumtumia mtu pesa kimakosa kupitia kwa simu na akakosa kuregesha, na ulichukua hatua gani? Mwalimu wetu tayari yuko studioni, Danstan Omari ni wakili. Tutakuwa tukiwasiliana naye muda usio mrefu. Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Laini zetu za simu kama kawaida zitakuwa zimefunguliwa. Vile vile unaweza kumfikia @DanstanOmari_ kwenye mtandao wa Twitter na unaweza kuwasiliana naye. Lakini kwanza kabisa tuanze kwa kuangazia taarifa kuu. Jina langu ni Zubeida Koome. Muungano wa One Kenya Alliance unaoshirikisha viongozi Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya wametangaza kwamba watamchagua mmoja wao kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Viongozi hao wamesema ajenda yao kuu ni kuimarisha hali ya uchumi, kupambana na ufisadi, kukabili kiu ya kuchukua mikopo na kuimarisha hali ya wananchi. Wamepinga pendekezo la ODM la kutaka kuondolewa kwa mwenyekiti wa IEBC, wakisema tume hiyo inastahili kusalia ilivyo.
Between KANU and Jubilee is one which runs up to 2022. And it doesn't stop KANU from engaging or affiliating with new formations like Okoa, Oka, okay? Ambaye itaokoa Kenya. So I always don't go far from the... So my appeal to you today is that we need to end that conversation, whether we are here or there. Ours was an NDC decision that was given, and we will see that decision through. But for now, because 3 months into an election, we are supposed to be entering into either alone or we are engaging with others of like-minded. So today, I can assure you and assure our party members that KANU is fully in charge of its decision to make sure that we give the best to our members and the Republic of Kenya. Okay. And I do believe this is the train that will get us there.
Kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuzuru eneo la Magharibi na kuwa na mkutano siku ya Ijumaa katika mji wa Kakamega. Mkutano huo unatarajiwa kuwahusisha wanachama wa ODM pamoja na wazee wa jamii ya Kiluhya kujadili njia za kuboresha chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Wakati huo huo, wanachama wa ANC wamesema Raila hataungwa mkono iwapo hatamuunga mkono kinara wa ANC Musalia Mudavadi. Willy Lusige anaarifu.
Kulingana na kauli ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anapanga kufanya ziara siku ya Ijumaa katika kaunti hii pamoja na eneo la Magharibi kuweza kukaa na kuwa na mkao na wale viongozi wa chama hicho pamoja na wazee wa jamii ya eneo la Magharibi ili kuweza kujadili mustakabali wa chama hicho ambapo kinajipanga kwa minajili ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Party leader nafikiri atakuja Friday hapa Kakamega. Na hapa Kakamega pia alichaguliwa na kura mingi sana. Na mimi naomba ya kwamba, kwa maana wale wenye walimchagua wanasemanga hajakuja, kwa hivyo tusimkataze kuja.
Kando na hayo, siasa za miungano zimeendelea kutamba katika eneo la Magharibi, huku chama cha ANC kikisema lazima kinara wa ANC Musalia Mudavadi aweze kufaidika kutokana na muungano wa OKA kwa kugombea kiti cha urais, la usivyo hawatakubali lolote.
I believe in the Luhya nation because I have valid reasons. Mimi nimechora stima hapa kuanzia Butsotso South mpaka all the way mpaka Inaya kwa Rogers Tindi. Nimechora stima. Nimeenda kwa Ministry of Energy. Nikifika huko wananiambia, "Bishop, hatuna budget." Lakini simu ikitoka Ikulu ama ikitoka kwa former Prime Minister Raila Odinga, hao wanapewa na sisi tunawachwa because our votes don't count, and you tell me to go back, I'm ready to pay the price for not going back. If it means I have to lose my seat for sticking with a Luhya, I'm ready to lose it and remain here in Shibuli. But as a man of a stand, that is my position. Hii tunaenda kwa ballot, tunaweka Musalia kwa ballot, na wale wanatuamini watufuate, wale watuamini is their democratic right, we cannot force them, but kule mnatutuma turudi, sisi ndio tuko huko, we know better than you. You are here, me I'm there with them. It's me who understands them. Wewe huwezi kujua. Watu wakishapata kitu wanakwamia, hawakumbuki kwamba tulikuwa several of us kama tumeenda hunting.
Lakini mimi naomba hivi, sisi ni Waluhya, watu Waluhya tukue pamoja, khube shindu shilala. Babolanga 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 khube shindu shilala, mnaelewa? Tukue kitu kimoja, na kuwa kitu kimoja, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC, tuvunje yote, tutengeneze chama kimoja, ndio tuanze kuona ya kwamba tuko pamoja.
Mwalimu wa shule ya msingi kaunti ya Turkana amefikishwa katika mahakama ya Lodwar mapema hii leo ambako anashtakiwa kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa umri wa miaka 17. Mwalimu huyo kwa jina Michael Angote alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Christine Wekesa na kukana mashtaka dhidi yake. Anadaiwa kutekeleza kitendo hicho tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu katika shule ya msingi ya Nakwamekwi iliyoko Turkana ya Kati. Mwanafunzi huyo alitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 25 mwezi huu wa Agosti.
Maneno mingi shuleni, mwalimu huwa akidhulumu msichana. Maneno inamalizwa kiholela, maneno yanamalizwa chini ya maji, haifikishwi huko juu ama haifikishwi mbele ya serikali.
Shule ya Nakwamekwi imekuwa na mchezo ya kupachika wasichana mimba na kufichwa na kumalizwa mambo kienyeji. So hii tumekataa kama wazazi, tumeshikana na polisi ili kuangamiza dhuluma ya kimapenzi kwa watoto wasichana.
Hali ya wasiwasi imetanda huko Kisii baada ya wazazi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kisii South kuandamana kulalamikia kifo cha mwanafunzi aliyekuwa ametumwa nyumbani kuleta karo ya shule. Inadaiwa kuwa mwanafunzi huyo kwa jina Emmanuel Barongo mwenye umri wa miaka 6 alikutana na mauti hatua chache karibu na shule akielekea nyumbani alikotumwa kuleta shilingi 60. OCPD wa eneo hilo Charles Machinji amethibitisha kisa hicho na kuwahakikishia wazazi kwamba uchunguzi tayari umeanzishwa.
Ndoko shule mtoto wa miaka 6 Na mtoto anasoma grade 2. So alikuwa na cross barabara, bahati mbaya amegongwa na gari ambaye ni hit and run. Hiyo gari imetoroka, but we are pursuing it kwa sababu hakuna mtu alikuwa karibu kuchukua namba, but tunapursue hiyo gari, tutatumia vyombo yote ya serikali tutafute hiyo gari. Tumekuwa na tension kwa shule, parents wa mtoto na wa hiyo ile yote wameleta shida kidogo, hawakufurahia kwa sababu inasemekana kulingana na information tumepata, mtoto alikuwa amefukuzwa shule kwa sababu ya 60 shillings.
Lami iko hapa inastahili kuwekwa bumps ili watoto wetu walindwe vizuri. Lakini mambo ya kutumatuma watoto kila wakati ati wanaenda nyumbani, mara ni shilingi 60, mara ni 20, mara ni nini, hatutaki. Tulileta watoto shule ili wasome, wakuje kutusaidia kesho. Sasa mtoto kama huyo mwenye amekufa, tunasikia vibaya sana, lakini tunastahili tukae na huyo mwalimu. Kama hataki kupanga vitu yake kuwe mzuri, afadhali atoke kwa hii shule, afanye nini, aelekee nyumbani.
Naambia familia pole sana kwa kumpoteza mtoto. Naambia pia shule ya Nyamare pole sana kwa kumpoteza mtoto pamoja na wanafunzi wenzake wa shule hii, kwa sababu ajali haikingiki. Hii kitu inaweza ikatendeka wakati wowote, na tunasema sisi kama chama pole sana.
Naam, bila shaka tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Mungu awape subra. Tunatumai kwamba haki itapatikana. Mtazamaji, utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 ukiwa na Mary Atwoli. Sasa hivi tunataka kuingia katika sehemu yetu ya Elewa Sheria, ila tunaingia mapumzikoni kisha turudi na mjadala kamili. Mwalimu namuona yuko tayari. Mwalimu, wewe binafsi umewahi kumtumia pesa mtu kimakosa na akakataa kuregesha?
Nilishawahi tumia mtu pesa dakika moja, hata kabla sijaweka ile nambari ya kureverse ashazitoa. Wengi wa Wakenya washapitia shida kama hizo, lakini leo tutajifunza sheria yasema nini.
Na nataka kujua ulituma pesa ngapi
Makinika 20,000.
na zote zikaenda?
Lakini najua kuna watu washatuma hata 300,000, watu wametuma pesa mingi, hata kama ni shilingi moja, kuipata hiyo hela watu tia bidii sana.
Naam.
Kwa hivyo sheria imetengenezwa kulinda wewe ambaye una fedha na kufunga wewe yule ambaye unachukua fedha za watu.
Na ulifanya nini? Ulichukua hatua gani?
Sasa mimi sikufuatilia sababu nilionelea kwamba itanichukua muda mrefu, lakini ni hatia.
Naam. Naam, na ndivyo Wakenya wengi wanafanya. Ukimtumia pesa mtu kimakosa akatae kuregesha, unasema ah, ni sawa basi, wacha iwe bahati yake. Kwa sababu kuna mmoja hata nimeona ametuma ujumbe akasema na nafikiria ni bahati yake. Ngoja niangalie huo ujumbe. Ni anaitwa Makotieno Kevin. Anasema ni bahati yake naamini. Kwa hivyo unamwachia tu. Mwingine anasema ni Kenyan citizen. Kuna hatua ambazo kawaida mtu huchukua ili zile pesa ziregeshwe kwa simu yako. Tatizo ni wapo mimi sielewani ama sielewi, na aliyetumiwa bila shaka atanufaika. Dr. Sam Robert anasema nilipiga ripoti kwa polisi kwa sababu ilikuwa rent yangu, lakini sikupata usaidizi wowote. Anasema alituma rent yake kwa simu na mtu akaikula wakati alipokuwa campus. Mwingine ni Meli Tiondo anasema niliachia Mungu baada ya aliwapigia ile kampuni wakasema kwamba eti yule aliyetumia aliyopokea pesa hizo tayari amezitumia. Nisome ya mwisho. Seneta Tomkin Baraza anasema naam, nilituma kimakosa 10,000 kumbe alikuwa nafuliza 8,000 na amezima simu, ilibidi niregeshwe 2,000 peke yake. Tangu siku hiyo amekuwa mteja. Ah, pole sana seneta. Mtazamaji, wewe binafsi umewahi kumtumia mtu pesa kimakosa na akakosa kuregesha? Ulichukua hatua gani? Tutumie kauli zako muda usio mrefu, tunarejea na sehemu yetu ya Elewa Sheria na kusihi usiondoke.
This is